Kuna watu wanatembeanga na hiyo scales. Ni vizuri unapimwa na sio pesa mingi. So if you see umeongeza kilo 10 na within one month.
Hauko serious?
Si unaona wewe uko serious.
You guys be fair, please, to the women.
That is true.
It's not only to you, even to us men. Because it's also affecting us.
Lakini ours it's nature. It's nature. It's nature, guys.
You cannot tell me it's nature when you are adding 10 kg A month.
No, we need to agree. A month. Mtu amefika 100 kgs and over.
Yes.
Hata wewe mwenyewe nani atakuwa anainua mwingine hata kama anataka kufanya surprise for heaven's sake. Yes, karibuni sana our viewers, ladies and gentlemen. Welcome you once again to the Hope Show edition. Na hapa tunasema it is the fountain of triumph. Karibuni sana, tunasema kwamba marriage works and that is our title. Na the show is all about giving people hope and we believe you are going to be blessed. The show is proudly sponsored by Hope Media.
Welcome to Hope Media Company, where every frame tells a story, every click captures a memory, and every pixel resonates with hope. From grand weddings to corporate galas, our skilled videographers are your visual storytellers. We blend creativity with technical finesse to immortalize your special moments. Whether it's a lively dance floor or heartfelt speeches, we've got it covered. When it comes to photography, our lenses see beyond the obvious, with an eye for detail and a heart for authenticity. Our photographers freeze time, candid smile, stolen glances, and sun-kissed landscapes. They all find place in our frames. Our photo mounting services transform your favorite shots into a tangible art. From elegant frames to canvas prints, we elevate your cherished moment. Trust Hope Media Company for our robust cyber solutions. We safeguard your data, enhance your online presence, and keep your virtual world glitch-free. We are located in suburbs of Nairobi along Northern Bypass. Karibu Hope Media.
And on set I have my panelists. So guys, karibuni sana. You can do a short intro.
Ujambo watazamaji wetu, na tumefurahia siku nyingine tena kuwa hapa, na tunashukuru sana kwa kututazama, na msichoke, maana bado tuko na makukuu ya kuwaletea. Karibuni.
Asanteni. Thank you our viewers. Karibuni siku ya leo na tunapowaletea our next episode, tunapowapea hope ya kwamba katika ndoa kuna matumaini ya kuendelea na kuwa na ndoa mzuri, na tunawakaribisha katika jina la Yesu.
And thank you very much once again our viewers. Leo tunaongea kuhusu how can you know you are in a boring marriage. And mind you remember that tulisema marriage works. But at times unapata watu wamekaanisha pamoja as shoka mbili zikiwa kwa chondo moja lazima zinaungana. So now we want to know wakati watu wameingia katika ndoa na kuna migongano, kuna mafarakano hapo katikati, unaweza juaje that the marriage is boring? And at the end of the day now how can you spice up the marriage? So karibuni sana ili tujue how you can know you are in a boring marriage and how you can now spice the marriage. So ladies and gentlemen, ningetaka kuwa introduce tuendelee na muweze kutuambia how can you know that you are in a boring marriage. Mary, over to you.
Okay, unaweza pata for you to identify that you are in a boring marriage, this is whereby you find that everything that your partner does just irritates you. When you reach at that point, you are identified that you are in a boring marriage, because you can imagine two people that are staying under one roof, spending their night together, but whatever he or she does just irritates you.
Gideon, aha. About kuirritate mtu. Tuseme mmekaanisha, si ndio? Mmeoana, mko kwa ndoa, lakini unafika to that extent aje ya kwamba chochote kile ambacho mpenzi wako anafanya kinakukasirisha. Unafika hapo aje? Chochote yenye anafanya, whatever she does inakukasirisha. Nini inafanya ufike hapo?
Okay. Jambo ambalo linafanya usikia kwamba Unafika mahali ya kwamba jambo lolote ambalo your partner amefanya, unasikia kwamba amekukasirisha, inasababishwa na yani you are not yani haumuamini, ya kwamba unafika mahali akifanya jambo maybe na hukuwa una expect afanye hivyo, so kwako maybe hukuwa unatarajia, kwako inaweza kuwa ni haukuwa una expect that. So unakuta ya kwamba instead of kumuapproach na njia ambayo inafaa, you just unaanza kumrushia maneno ama haujakubaliana na yeye.
Do you want to mean that maybe ile kitu yenye anafanya labda ni kwa sababu haifanyi vizuri ama ni kwa sababu hakujakuwa na consultations? Maybe ndio maana unakasirika, either whatever anafanya vibaya ama haja kuconsult maybe.
Okay, I think if I can elaborate on that point, this is whereby maybe tunakwanga na ile mgongano ama tunakosana, but we don't solve the issue. Tunaacha issue ikiwa unresolved. So zina pile, zina pile, zina pile. Na the more zina pile, unapata huyu mtu anakukasirisha. So like unapatanga tu umekasirishwa hata akifanya makosa kadogo hivi umekasirika, cause like zile zenye zimepile sana unapata like sasa uko na kidonda ndani ya roho. And I believe this one inaletwa na hiyo kupile without, venye tulisema last time, kama kuna issue tuisolve hapo iishe, but unajua kama vitu zinafanyika tuna sweep under the carpet. I think inaletanga hizi vitu. So hata kama ametoa socks ingine ameweka pale, ama umemwambia kulete maji amekawia, so like
Aha. There are these people wanafika to an extent that mtu ana feel ni heri akae na mabeste huko nje, akae tu na mafriends kuliko kukaa na spouse wake. What do you think is the cause as one of a reason that inafanya marriage inakuwa boring? You know, what do you think inafanya mtu you feel like you don't want to go home, unataka tu kuspend na marafiki huko nje upate kama wamelala? Nini inafanya ufike pale?
Before jibu niulize, kwani hii ni ya side ya mwanamke tu peke yake ama?
Yes. No, it's both. It's both.
Okay.
Okay, nikiongelelea nikitako upande wangu yenye inafanya maybe nione ya kwamba afadhali nikae huko nikitokea kazi, ni spend time yangu, afadhali nikute wamemaliza mambo yao, wamepika, wamelala. Kuna mambo kadha kwa sababu inasababisha, kwa sababu maybe umefika, kuna siku uliingia kwa nyumba, lakini hata ile welcoming unasikia hapana. You know, unaanza kujiuliza, is this the kind of a person mwenye nilikuwa najua hapo mbeleni alikuwa hata ananikaribisha nikifika tu kwa nyumba hivi, kuna ile maneno mazuri anatangulia, ananiambia, "Karibu mume wangu, welcome, have a tea." So kuna at a point maybe alifika, ulifika, lakini ile welcoming haikukupendeza. Hata unasikia tu kwa sababu okay, sita rudi kwa upande wa men kwa sababu unakuta ya kwamba mambo ingine ni sisi tunasababisha, kwa sababu maybe haukuacha hata kitu ya kukula, unaona, kuna kitu, kuna jukumu haukutekeleza, so unakuta ya kwamba jioni huyo mtu hata amefura, so utakuta akiwa ako na ile tu ile kuna kakidonda ako nayo. So utakuta ya kwamba sasa hiyo inasababisha unakuta mwanaume ile kufika nyumbani mapema, anaona spend time yake huko nje, akute washa doze.
At what point does it reach that ladies anafeel ya kwamba mostly inakuwa wanaume ndio wanakujanga late, but ladies anaweza feel hataki kuongea, hataki anything, na akikuja anawish pia, ladies wanawishingi tu pia mwanaume tu akae tu na huko nje, kuliko hata unaweza fika mapema akuulize, "Iko ni Mabeste ama ni aje, si ukikaa hivyo ukuje late. Like inafikanga wapi hapo that you feel you don't want that man near you?
Okay, unajua kuna ile mtu amerudi, like is just on his phone all the time. Ni kama unamuongelesha hata exist. Yaani venye aliingia ni chatting, yaani venye aliingia hata kusalimia watu. Ni chatting, chatting, chatting tu. Sasa si unasemanga hata hakunanga haja yake ya kurudi mapema, ili akae tu kule nje.
Uko nje.
Ama ameingia is just on the phone talking mpaka ataongea hadi saa zingine umemchemshia food, food inapoa. Unaona? Kitu kaa hiyo utawishiwa mtu akae nje. And when it comes to ladies, kuna ule mwanamke like umeingia tu hivi. Labda ni nagging nagging tu, ni makelele, ni masufuria, ni manini, pengele pengele pengele. Sasa unasikianga ai, hizi makelele zake, heri tu nikae nje nimpate kama amelala, then mimi nikule nilale. Na pia kuna kitu ingine with ladies, once lady amezaa, unapatanga concentration zake zinaenda kwa watoi. So most of the attention anapatia watoto, so you feel like you are being ignored. So anasema acha shughulike na mpaka ausemi watoto wetu, acha shughulike na watoto wake, nipate kama wamekula wamelala. Na we mwanaume ukirudi pia wewe unakuanga unaona kama umerudi, at least you and your, it's your time with your family, lakini uko tu kwa simu. You can imagine that scenario.
Don't you think unapata pia kama inaweza kuwa ni issue, mwanaume amefika home, maybe amechelewa, instead of the wife kujua vile anaweza mhandle vizuri, anakuja tu anamuuliza, "Sasa wewe ni masaa gani? Umetoka wapi? Sasa hivi umeachana na wasichana wako." Like that one, as my friend hapo amesema, how you are being welcomed. Ama maybe tu ndio umeingia kwa nyumba, hata hajui kama umepatana na wakora nje, kama umepigwa geta, hata maybe simu hauna na kuuza na kupiga simu huwezi shika, ama uliamua kuzima simu. Then by the time unafika hivi inakuwa tu ni makelele. Then another thing unapata umefika, badala ya kupatiwa time urelax, anakuja amekuambia, "Na ujue landlord alikuwa hapa, na ujue sijui hatujalipa nini, ujue token inaisha."
Yeah.
Don't you think huyo mwanaume ata prefer ni heri akae huko akuje tu usiku?
Sasa hiyo ndio tunasema ni nagging, ni mazoea yake, ama unajua kuna ile mtu ni mazoea yake, ni mtu wa, ukifika ni perepere ama ni hiyo siku moja. And another thing pia ni we mwanaume ni obvious anajua maybe job yako unatokanga kama saa 10, si ndio? At least hata kama unaenda kuspend na your friends, obvious lazima uachie mwanaume akuwe na time and expect by saa 2 uko kwa nyumba. Lakini wewe ulitoka kazi saa 12 jioni, unaingianga kwa nyumba saa 6 usiku and you don't even communicate kwamba nitakuja late. Don't you think this person will get irritated? Kazi anajua kazi yako by saa 10 ama saa 12, sorry, unakuwa umefunga, si ndio? Badala kusema ah, nani fulani, mimi nitakuja late, hata mkipika mi niekee tu food yangu msiningoje, naona kama nitakuja late. Hii ni mazoea yako, unakujanga late na bado ukikuja tutasema utakuwa kwa phone. Unaona? Hata this person will get irritated. You don't even apologize. Unaona hata kipereperere maybe unajua mwenye anakupenda pia ndio mwenye ugombana. Ukifika level ya sasa benye aulizi na kwani siku hizi nini ilifanyika? Imagine amefika tu na hajashughulika. So unajua pia wewe before akianza kuperere unamwambia "Ah, atulia. Si kwanza ungeuliza nilikuwa wapi?" Hiyo ni kama ilifanyika mara moja, lakini unajua imekuwa ni mazoea. Kama unajua unatoka kazi mapema kama ni saa 2 mnafunga saa 2 usiku. At least ukichelewa huko umefika saa 4, lakini wewe unafikanga saa 7, saa 8, saa 7, saa 8. Si huyu mtu pia ataperere tu ama?
Gidi, what do you think?
I think anasema jambo la maana, lakini kwa sababu tunataka a successful marriage na tunataka ndoa zetu zisimame. So venye naweza sema ama venye naweza ambia ndoa ambayo iko hapo inatutazama, uwe ni we ni mke ama we ni mume, ni vizuri mtu asimame mahali ambapo ni pake. Unajua, if I'm taking my responsibility well, huyo mke atafurahia. Na I think even hata ile kukaribishwa katika maybe umetoka kwa kazi, ile kukaribishwa utakaribishwa ni kwa sababu kuna mambo ambayo ulitekeleza. Again, tukiingilia Even kuna mahali ameguzia wakiwa wajawazito. Hapo ni vizuri kuelewa pia our ladies, because sometimes upendo huwa unatoka kwa mume sana sana. Unaweza kuta, si unakutanga hata mtu na hata huko kwa barabara, kwa sababu ni mjamzito, nasikia tu amekuchukia ama amekupenda, yeah? So unaweza kuta upendo mwingi sana unatokanga, unaweza toka kwako uingie kwa huyo mtoto ambaye amebeba. So kuna mahali Mary ameguzia sana sana, unaweza kuta ya kwamba kuna hizo hormones ambazo kwa sababu ni mjamzito. Kwa hivyo hapo ni vizuri tuelewe, hata ukiona mke wako kuna venye anakutreat, inaweza kuwa sio yeye.
Don't you think hiyo ita create crisis? Kwa sababu mimi ukinionyesha ya kwamba unanitreat hivyo juu unaegemea ni mtoto, hata mimi si feelings zangu zitaanza zikitoka pole pole. Okay, you are treating me vile unataka kama trash. Nikifika unaniongelesha vile unataka. Hata uniwekei maji, uniomii maji, unaniambia enda ukajipange huko. Don't you think hata mimi personally feelings zangu zitaenda zikishuka? By the time unasema nijifungue, pia mimi nishato.
Ushatoka. Ni kweli, ndio nasema sasa hapa inafaa kila mtu asimame mahali pake. Kama ni hiyo mke kukukaribisha, wacha akukaribishe kwa njia inayofaa. Ni kwa sababu asipokukaribisha itasababisha mambo ingine, na itakuwa ikikuwa ni mtindo, unaweza jikuta umeenda huko nje na hatutaki hivyo. So hatutaki hiyo kidonda ikue mo, kwa sababu kuna unaweza enda mahali ukaribishwe, so na hatutaki hivyo.
Niko na kitu ingine.
So afadhali mke tushauri wake wetu ya kwamba ni vizuri. Napenda sana Watanzania, ni nchi ya jirani ambao ni wazuri.
Umejaribu?
Ni kusikia huwa nasikia ya kwamba their wives are very very good in welcoming their husband. Ananyenyekea, anakutoa hata koti kama ulikuwa na bag, anapiga hata magoti anapiga.
Anapiga magoti.
So kuna hiyo kukaribishwa mpaka huyo mke mwanaume atasikia, ataenda nyumbani mapema.
Oh, kuna kitu umesema before nisahau. Umesema kila mtu asimame kwa place yake. Umesema ati uko una provide. Okay, unaweza kuwa una provide but hatufeel your presence yako. Hii mambo ya wanaume usema kwani nini mnataka? Si nimelipa nyumba, nimenunua chakula, nimefanya nini? Like seriously.
Yeah,
That's so bad.
I'm saying you also as a man you need to give your family time, a good time. Spend with them a good time. Hata watoto, they need that love. Sio unajua hata watoto pia, sio mke peke yake. Ni vizuri unaenda mapema, you have your time na watoto wako. Then watoto wakilala, si uko na mke wako? Yeah, have a good time with them, your family.
Mary, another point that can make you know you are in a boring marriage.
This is where both of you have different values, different beliefs and different goals. Like tumeishi kwa nyumba moja, wewe una believe on different, yani you have different values. Ama maybe mi nasema mi nataka tubuy shamba kwanza, wewe unasema tubuy gari kwanza. Like mnapata mnagongana hii. Unajua sometimes we need to disagree to we need to agree to disagree, but in a respectful manner. Lakini unapata wengine wanaenda up to an extent ina create enmity between them. It's okay tuta disagree, hatujakataa. But how are you going to disagree? So we should disagree on a level that is so much respectful and that yani in a mature way. Tulisema hapa tunatumia hekima. Unaona? So we kama maybe we ni kama mume mke, maybe mke anataka shamba kwanza, utasema okay, kama hii inaweza leta maneno, acha. Unajua lazima mtu mmoja atanyenyekea. Lakini kasi wote tuko juu, hakuna penye hii issue inaenda. So we mwenyewe mtu mmoja anafaa kutumia hekima, like hii nitarushia wanaume, like man is the head of the family.
Sure.
Hajakata ubuy hizi vitu, lakini anataka hii ndio ikuje ya kwanza. Unafaa kusikiza opinion, mbona hii ikuje ya kwanza? So the best thing ni mtu mmoja arudi chini aseme, "Okay, sawa, buy hiyo kwanza."
But I think marriage should be a collective responsibility, isn't it? In as much as pia mwanaume is the head of the family, unaweza kuwa unaona mke kuna mambo ambayo pia anayaona. Maybe hata mwanaume anaweza kuwa yeye anaona mambo ya kununua gari, maybe the wife pia anaona shamba. Na anaangalia pia security ya familia yake. Like man anaweza kuwa na aoni aibu, but mke anaona maybe hii nyumba yenye tunaishi ni ndogo. So me, I think it should not be a one man show. Inafaa kuwa it's a collective duty. You come into an agreement, both of you, what do we take first as our priority?
Yeah.
Juu tukisema ni mwanaume anaweza kupeleka, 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 kupeleka tu. Then the lady on the other side, she is suffering because the priorities are not right.
Yeah.
What can you add?
Ni ukweli, ni vizuri to be on one, mkuwe pamoja, mkuwe na lengo moja. Wakati mtu akisema hili na wewe unasema hili, ni vizuri kukubaliana kwa jambo moja na ili hiyo ndoa iendelee, so that even you can grow financially, even Mungu abariki na mali na mambo mengine. So you need to be on one goal. So lazima kuwe na hiyo makubaliano. Ni nini muhimu ambacho kinaweza tangulia?
Yes.
Ni vizuri kuketi mnaangalia, tuko na watoto wanahitaji school fees, wanahitaji mambo na education. So it is good to, unajua, sorry to say this, but we know ladies, na poleni, but ladies, na utanipea mkono hapa.
It's okay.
Ya kwamba unaweza kuta umeenda mahali na even that thing, it was not in your budget. But umeenda mahali tu kitu kikakufurahisha.
Akaona mtu amevaa kidress, akaenda kutafuta kama hiyo.
Yeah, na ameona mwenzake.
Yes.
But hilo jambo, maybe hata mmesukumwa na ka school fees ya mtoto. Umeenda tu mahali, you have spent some money. Na haikuwa mpango, haikuwa kwa budget, but ni kitu tu umeenda kikafurahishwa na macho yako. So ni vizuri kuwa careful katika mambo kama haya, kwa sababu ukikuja mume akwambie, "Kuna pesa fulani nilikuachia, ulikuwa ufanye hivi, lakini hukufanya venye mlikuwa mmeongea." So si hiyo italeta conflict?
True.
So utakuta ya kwamba mambo ingine inafanya kuwa ndoa inabore kwa sababu haikuwa makubaliano. Kwa hivyo ni vizuri, sijui kama ni ukweli ama ni
On that point, mi naweza kuuliza kwa sababu nimesikia Mary akisema about different beliefs. Swali ni, I would like to put it as a question. Is it advisable, tukiingia mambo ya beliefs, watu wakuwe wametoka from different beliefs? Kama ni religion, for example, this is my belief, mi na believe I'm a Muslim, you are a Christian, or you are Buddhism, or you are Hindu or something. What is your take about beliefs?
Tukirudi nyuma kabisa kabisa, tukiongelea pale kwa dating, ifike stage ya courtship, hapo nakuanga na uamuzi. But kama nitaona, maybe tuseme tuelewane, niseme, "Okay, I'm a Muslim, wewe ni a Christian. Tukioana, are you going to change your religion ama utabaki hivyo?" So itadepend kama utaona kama kuna mvuto, achana nayo. But hii kitu ikiarise, maybe mtu achange all of a sudden, kama alikuanga Muslim, aturn to Christianity, ama atoke kwa ile mlikuwa mmebelieve all of you are Muslim, then mtu achange to Christianity. Kwanza labda unafaa kujiuliza mbona amechange, unaona?
Yeah.
'Cause tulielewana pale, mbona amebadilisha msimamo? Unaona? So, ama 'cause unajua pale kwa courtship sana sana something to do with religion, tuiongelele pale before tuingie kwa ndoa.
Lakini we mwenyewe kama ulikubali, ulijua, ulisema okay, mimi nitabaki tu kwa Muslim, wewe ubaki kwa Christian. Mfike pale, hii kitu sasa isifanye marriage yenu kuwe boring. Wacha mtu afanye venye anataka, lakini it's not good. Wacha muisolve pale, na kama umeiacha ukaibeba mpaka ikiwa hapa, mimi naona bebana na mzigo yako.
Yeah.
I also support that kama from the word go mlistrike a balance ukasema okay, niko comfortable.
Yeah.
Ulijua huyu kwao in their religion this is what they does.
They do so, yeah.
Hawa nao huku wanafanyanga hivi. Nisikue mimi ninalala chali hivi chini, then wewe na wewe unarukaruka ama wewe unaongea vitu zako na huku. So you just be sure that whatever anafanya, whatever mlikubaliana pale, you are comfortable with it. Isikuwe ya kwamba wakati tumeingia kwa ndoa ndio unakuja kubadilisha. So if you are umejipata pale, we kubali kuendelea. But it is advisable before you get into marriage, if you can be of the same belief.
Belief, yeah.
Inaweza kuwa poa sana. Gideon, nataka uniambie the other point to know that you are in a boring marriage.
Yeah, jambo lingine ambalo unaweza jua uko in a boring marriage ni jinsi ya kucommunicate. Unakuta ya kwamba you are using the language, maneno ambayo ni ya chukizo. Harshly, ile maneno ya harshly communicate. So you are communicating to your partner, maybe kuna jambo ambalo limeingia ambalo maybe limekukwaza. Unakuta ya kwamba instead ya kutumia maneno ya hekima, unarushia mwenzako maneno ambayo si mazuri. So unaweza kuta ya kwamba hilo ndoa it's like haliendi vizuri. So ni vizuri kutumia, naweza shauri ndoa ambayo inatutazama ama mume ama mke ambaye anatutazama siku ya leo, ni vizuri kumshauri ya kwamba maneno ambayo unatumia kwa mke wako ama mume wako ni vizuri kuiangalia sana, kwa sababu inaweza leta mavurugano katika ndoa.
Sure.
Yeah.
I also feel like pia it can reach to a point whereby this is cutting down things that you used to do without any clarification ama explanation.
Yeah.
Unapata tulikuwa kama ni Valentine. Ha? Valentines tulikuwa tunaenda out, si ndio? Tuna have fun. Kama ni birthdays, I used to remember her birthday or I used to remember my birthday. So every time tunaenda kufanya hizo vitu. Kama ni once or twice per month tunaenda out. Then all of a sudden, poof, hakuna kwenda tena, hakuna Valentine's na hujaniambia ni anything or anything, wewe umeamua tu umenyamaza. Don't you think that one pia can contribute to making the marriage a boring one? Mary?
Okay, before nijibu hiyo, pale penye utagundua you are in a boring marriage, ile point yenye tumemaliza, we hardly communicate. Unajua maybe we used to this like hizi sexy words like hata unakumbuka kumwambia I love you, unaona? So tumekaa like 3 years unaambiwa I love you, then all of a sudden siku moja anaamka tu anakuandikia I love you. Unajua nitamuuliza hii text ilikuwa ni yangu ama ni ya mtu? Because unajua yani tunaishi tu, tuko tu. Alafu hata ku appreciate maybe tukianza anza alikuwa anakuambia, babe, na food imekuwa tamu, unaona? Ama saa zingine hata tumefika at the end of the year ile una appreciating mtu unamwambia, enyewe sweetheart kumekuwa hard but you've really tried.
Yeah.
Unajua mtu ana feel motivated.
Yeah.
Haya mwaka inaendaga inarudi, hakuna ausikii hata motivation nyingine imetoka kwako, tuko tu. Unajua sasa yadu by the way mi ukini text I love you sasa na tumeka like 6 months ujai text kitu kai, alafu all of a sudden sasa nasikia tik tik, I love you babe. Wewe utapiga simu ulize kama ni yako ama ni ya mtu mwingine.
But 6 months is not a long time.
Ai we.
But I think kama from the word go, I told you I love you, na sija change kukwambia I don't love you, then it is automatic.
Hapana. Ah ah.
I told you I love you, isn't it? When you get married. Then I never reversed my words so that I don't love you.
Yeah.
Don't you think I still love you?
Know that I love you.
Yes.
Hapana. Okay, ladies need the assurance. Hata we mwanaume unaona like alikuwa anakuambia, aki umejaribu kwanza hii month ilikuwanga ngumu lakini you've really tried babe. Congratulations, you've really tried. Keep it up, unaona? Then unaweka mwaka moja inaendanga tu, mwaka siku hizi zinabadilikanga uambiwangwi.
Yes.
Si hadi wewe siku atakwambia utasema huyu ni pesa ya chama anataka.
Hii ni pesa inatakikana hapa itoke. So unaona utajishuku ama utajishuku?
Utajishuku definitely.
Good. Hata mimi ukinitumia hiyo text nitasema hii ilikuwa ni msichana mwingine alikuwa anatumiwa, si mimi. So we should keep to this is one of the way ya kuspice marriage at least. Sijasema useme daily daily, pia itakuwa boring. At least unamshtua hata kama ni once a week ama saa zingine, ama hata kama unamwachia hata ka text hapo tu, ama yani as in, eh? Imagine hadi wewe ulikuwa umekasirishwa na mtu huko, ama mchana tu umekasirishwa na mtu kazini, then all of a sudden unaona text hiyo "I love you" ama some romantic text, how would you feel? So utasikia ni kama umesahau zile mavitu.
Don't you think pia time mbona nilikuwa nakwambia "I love you"? Maybe kuna vitu ulikuwa pia unafanya, kuna maybe hata venye ulikuwa unakaa. Sasa umefika mahali ukaamua kukaa tu kama gunia, then you expect "I love you" itoke. Will it be possible?
It's possible.
No,
Unampenda na hiyo gunia yake.
I think hii withdrawal ya those affirmation words inakuja pia because of some withdrawals zenye pia umefanya.
Umefanya.
Hapo nafikiriaje?
Ni kweli, ni kweli.
Eh, ah, ah. Umesema kwa gunia sasa umwambii.
No, unajua vitu vingine ni obvious. Unajua sisi kama men we are more attracted by seeing, isn't it?
Yeah.
Na wanawake wanafurahia kwa kusikia, right? So sisi whatever I should, the word inatoka kwa sababu ya kitu nimeona iko sawa.
Nimeona iko sawa.
Iko sawa. Sasa kama kitu naangalia hivi naona hii kweli.
Hebu nikuulize, sikiza, hii gunia venye nakaa kama gunia, what if you used to maintain that urembo, wewe pia ukafika huko ukawacha?
Did I make a mistake?
Ulikuwa unamtumia pesa ya nywele maybe every month, every month, lakini siku hizi hadi ukiona nywele zinakaa hivi umetulia tu. Eh? Huoni ni makosa yako?
Lakini In most cases ladies wanakuanga comfortable sana. Akishaoleka anajua amefika. Ama naongea uongo?
Ni kweli.
Ai wewe acha uongo.
You think ameshafika?
Mimi naona unasema uongo.
Gidi, I think you can support me on that.
Atakusupport tu juu ni mwanaume.
Yeah, I support that, but sio percent kubwa.
Yes, thank you very much.
Juu ni kweli hapo ama hiyo ikifika ni wakati mko peke yenu, unamsurprise, unamletea hata ka night dress ndio akae venye unataka. Yeah?
Ah, kama na singenge si ng'ombe ama ng'ombe si unamwambia, hii singenge yako si ng'ombe, siipendi. Unaona, at least unaenda kubuy ile transparent night dress yenye hadi wewe unaona akivaa unasikia ni kama uko kwa hewa.
Na hiyo pia inaweza kuwa na ni moja wa hiyo mambo tunasema ya kwamba mambo inakufanya unaona kama ndoa ina boring. Ni kuna jambo ambalo lingine tunaweza guzia hiyo ritual of intimacy.
Ehe.
Exactly.
Hapo sana.
Kwa sababu unakuta ya kwamba ile tu maneno ulikuwa unatumia wakati ulikuwa unamdate, siku hizi hakuna hiyo "Hi my dear", hiyo tu text mlikuwa venye mna chat hata mpaka unalala saa 6 usiku, hakuna. So kuna hiyo literal intimacy inapungua jinsi ambavyo mlianza, inafika mahali inapungua.
True.
So it's good to weigh to all direction that men we have failed and even ladies we have failed.
True.
So our solution to our viewers ni kuambia ya kwamba mtu kama ni hiyo ka SMS, ukiwa hata kwa job, just text him, mwambie, "How is you? How are you doing?" Huh?
True.
"I'm washing clothes. I'm doing good." So unamjulia tu hali. Isikuwe tu hata inafika tu jioni hata hakuna hata ka SMS.
I also feel that kama na ni mbaya sana tulioana na tukapendana, then tunafika tu mahali ameamua tu kabisa, and you know you cannot force. Sasa wewe unakauka.
Sikuelewi.
You cannot force somebody sex wise.
Call us better, si.
Si ndio?
Oh.
Siwezi ni force ati I need sex. Na wewe umeamua ama it is once in a blue moon. Don't you think mimi sasa pia nitafeel okay? Sasa umesema kaende, kaende.
Kwani kitu ni kwa mwanamke peke yake? What if kama ni wewe ndo unanyimana?
Sasa in most cases inakuanga ni ladies.
Sijui out of, I don't know whether it's hormones zimerudi chini or what, but you need to work on your hormones if it is hormones.
But maybe tuseme ako kwa FP, like anasikianga tu ako mcold. How do you go about that? Si hata place wewe unajaribu.
No, you look for some things to keep you hot. Sasa ukiendelea kukua mbaridi mbaridi, at the end of the day, Simani na yeye atakaa hapo sometime upate self control imeenda ikifanya nini? Ikiisha.
Kisha.
Si kupenda, kwa sababu pia ukienda nje, she is not the only woman. So vile anaenda tu huko nje bado anapatana na others.
Lakini si tulisema for better for worse.
Lakini sasa wewe ndio umeleta hii worse. Sasa wewe umeamua sasa tuondoe better, tubakishe worse.
Tuweke wazi.
I think ni vizuri. Si mzuri kuweka mtu, and this, even the Bible says that hakuna kunyimana hapa.
Yeah.
Na it is talking about married couples.
Couples.
Yeah.
So ukininyima, actually you are, as the Bible inasema, whoever does not provide, a man who does not provide for his family is worse than an unbeliever. The same case pia a lady mwenye pia ananyima mwanaume pia hatimizi wajibu wa wake.
The Bible also say your body is not yours.
True. It is for the other person.
To the other person. The same case to us, it is not my body, it is yours.
So
So watu wasinyimane.
that
Ikifika ni mahali kufurahia, watu wafurahie.
Lakini si maybe ako na sababu ya
Has she communicated? What kind of a problem? Has she communicated?
Maybe amecommunicate ako na ugonjwa, lakini wewe unataka tu kuiforce. Unaona? Like for example, tuseme ame give birth but maybe na kwa njia ya CS, si ndio? Maybe daktari amemwambia akae period, like to assume tu ni period like 6 months. We nao uko tu, ai, si wazazi wetu walikuwa wanazaa, kesho wameenda shambani, kwani hii yenyu ndio aina gani? You see? We mwenyewe pia uelewi. Unafaa kuelewa. Mi I think mnafaa kama ni in such a situation, muende kwa daktari, muone njia mnaweza fanyana. Unajua bado anaweza kuspice up sexually without nyinyi kuifanya, but bado uta feel like ili ukiongoja hizo mamiezi.
Yes.
But there are those guys wana feel like, ai, kwani yako ni gani? Na maybe kuna madhara yake, we mwenyewe ndio uelewi.
Pia mina, lakini pia kuna zile kama ni health issues ni acceptable. But kuna others wenye wanatake advantage, sasa wana prolong hiyo time. Maybe amepewa 3 months, sasa anaiweka mwaka. Anaambiwa niliambiwa na daktari nikifanya hivi nitalala ward. So guy, because of pia kuangalia upande wa pesa, hataki kurudi hospitali, the guy withdraws. I think you should also be honest. Honesty should be the key here. Wacha kutake advantage. Na pia tunafaa kujiuliza, mbona huyu mtu akunyime? Also there must also be a reason. Kwa sababu pia, for example, unakuja wewe hata unaoga mara moja kwa wiki. Ama hata meno hubrush, una expect upatiwe kiss. Is it possible?
It is not.
Huyu mtu akunyimi kwa ubaya, lakini sasa pia vile una behave.
Hutaki kushawa.
Hutaki kushawa.
Sure.
Or you expect that things will worsen. Si ndio?
Yeah.
So ni vizuri kuagree that some of those things are really affecting and making the marriage boring.
Na communication. Let's communicate.
Yeah.
Kuwe na communication.
True.
Because unajua when we talk about sex, inafaa ianze, haifai kuanza at that moment you need it. So inafaa hata ianze hata ukiwa kazini, because inaanzanga when you are texting him. Kuna venye hata wakati unaingia kwa nyumba hivi, kuna hiyo communication that ya kwamba huyu mtu there is something he needs. So kwa hivyo hapa tunasema ya kwamba watu wananyimana ni ile msee at that time umefika mahali amekwambia hapo hapo tu. But hiyo kitu haikuwa inafaa ianze hapo.
True.
Inafaa ianze mapema.
Mapema.
So you need to prepare your partner.
Now, I think we've tackled about the things that make zinafanya marriage inakuwa boring.
The boring side.
Now, how can we spice up this marriage? Sasa kwa sababu tume identify ni nini inafanya marriage ina bore, na of course lengo letu ni kusema kwamba marriage inafanya kazi irrespective of the ups and downs.
We have to continue with this marriage. Now, how can you spice up that marriage that is already boring?
Oh, kama tuanze tu na hiyo sex yenye amemalizia hapo yenye there is no lack of intimacy. Kitu naweza sema, at least you introduce new style. Pia wewe usikuwe tu mtu boring, unaona? Na si lazima tuifanye. Tunaweza zingine tunaweza amua hata leo tuende tuka spend night place ingine. Unaona, you see? Kama yani tuende tuka spend hata tuchukue tu tuamue, yeah, maybe once in a, ama twice in a month tunaenda hata tu like inaitwa Airbnb. Tunaenda huko, unaona?
Change the environment.
Yes.
Yeah.
I also feel ni makosa sana kutumianga style moja ama kukulaga one thing the same way. Ni vizuri pia unaweza badilisha mboga. Ukikulaga ugali na sukuma, ugali na sukuma, pia inabaki kama ni kifo cha mende or something. Ni vizuri pia ku try and spicing up. Si kila siku mwanaume maybe ameangalia side moja.
Hata kama ni
You can even do it in the sitting room. You can even go kama mko na gari, kwa gari ndani. This thing, you change the environment, change the taste of it. Don't make it so, usikuwe stingy, usijifanye then vitu zingine zinaharibu sana. Unapata kwa nyumba you're not taking your spouse as a partner. Unamchukua kama ni member wa kanisa, kama ni mshirika. Bwana asifiwe mama fulani. Like ni vizuri ujue you are treating this person as a partner. Try to be flirty somehow. Wacha kukua like, wacha kujifanya ati sijui mpaka muombe. Kwani mnaombea nini? And it's also good to know, it is good to prepare somebody. Hmm? Ladies are wired differently from men. Ama unafikia namna gani?
Ni kweli.
Unapata mtu anakurukia kama baiskeli. It's good to spice up and ama
And prepare your partner well.
Yes.
So isikuwe ni hata kama ni ugali, wacha ibadilishwe mboga. Mboga ibadilishwe, inakaa ikibadilishwa. So let's change the style of everything that we are doing in the house.
Very true.
When it comes in bed, let's change. Let's make it new day by day so that our marriage can be beautiful and sweet.
Very true. I also feel that something else pia ni vizuri kurenew the vows. Renewing the vows every time. Whatever uliambia mtu, vile tulikuwa tunasema words of affirmation, pia na support ya kwamba ni vizuri kuwa una renew hizo vows. Ladies ni wale wanapenda kusikianga tu every day au every time. Ukumbuke mimi siwezi kuacha. Eh? Mimi wewe ni wangu mpaka mwisho. Eh? So I think pia ni vizuri kukuwa tukirenew the vows.
Our vows. Yeah.
Don't you think so?
Yeah. At least unafahamia mtu like if I had to, if kama nichague tena, I'll still choose you as my wife, unaona? Na hata maybe husband unaulizwa saizi kama maybe uamue venye tushaishi hivi. If you are told to choose a new partner, will you still choose me ama unaonaje? Unaona like kuna ile mtu anasema guy, mi saizi ningerudishwa nyuma. Guy, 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 mi siwezi. Unajua sema hivyo kuna sababu. Lakini kama hizi vitu zote tumesema, kuna that communication, kuna that affirmation, kuna that hizi vitu zote, kuna ile tuna hatuachi ma issues zina pile up. Mtu atasema tu hata kama mtu anakuanga na kasoro, bado nitachoose hizo kasoro zake.
Kuna issue ya Gidi, I think nataka uchangie hii. Unapata mlioana na vile tulisema pale, unapata mwanaume hapendi kukuja kwa nyumba. Maybe ulichukua mtu akiwa figure fulani, lakini vile mmekaa amekuwa overweight. Hata pale tunasema kwa bed na kwa bado ni disaster. Huyu mtu nafikiria ni vizuri ku work out on yourself.
What if kama ni mwanaume?
See the same case.
Yes. So it's both. So if you hilo ni jambo la maana, ni kwa sababu maybe wakati mnaendelea you feel your body is so much overweight, both men and women. Unakuta ya kwamba mwanaume juu ya, so whatever we are doing and maybe you are not doing exercise, unakuta ya kwamba katambi kametoka sana such that even tukienda huko Katika mito ya Lebanon. So you are not doing the way it should be. Lakini so ile mwili inakuzuia to perform well.
Kujienjoy.
Yeah, kujienjoy.
Now which language are you good?
I want to support our ladies. Please, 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 please. I want to defend them. Most we ladies, once we've given birth, kuna kuanga na that ka baby fat. Unapata ishi haraka. Hii tumbo imekwama tu, imekwama forever. I think as we continue to stay together, ni kama venye unasema sisi umeanza kuwa na ma wrinkles. Wrinkles zitakuja automatic, unaona? Kuna zile vitu mnafaa ku accept as time goes by. Unajua huyu mwanamke amezaa, sita remain figure hiyo sijui figure 4 ama 8.
But still you work on yourself.
Hauwezi rudi kule.
No, it is not exactly that urudi vile una, because hata hatuja kupima na kilo pale tukajua ulikuwa 58 kgs or something. But at least look presentable. At least hizo kilo zenye uko nazo isikae ninatembea ninakaa ni kama nimetembea na mama. Yaani ni kama ni sponsor wa mama. Na get like, by the way, do you know what? Ladies, unaweza tembea na a woman who is very young of age. Lakini unapata uko kwa gari, unaambiwa wewe kijana amkia mama kiti akae chini. Lakini si ati ni kwa sababu ya anything else, ni kwa sababu amejiachilia weight. Sijui kama anataka ndio watu take advantage of what. I think it's good to work on your weight.
Mnafaa kuconsider vitu nyingi sana. Wakati pale amezaa kuna zile mwili haijairudi, haitairudi.
Mary, hufai kuweka ya kwamba ati ni mambo na kupata mtoto ama ni zile we know you, kuna mambo ambayo huwa ina happen kwa miili yenu, si ndio? Like if we can use an example of how family, using of family planning zinafanya miili yenu ikuwe kubwa. But again you should work on ukiona kidogo umeongeza weight, at least ni vizuri, si kuna watu wanatembeanga na hiyo scales, ni vizuri unapimwa na sio pesa mingi. So if you see umeongeza kilo 10 na within one month,
Hauko serious?
Si unaona wewe uko serious?
You guys be fair please to the women.
That is true.
It's not only to you, even to us men. Because it's also affecting us.
Lakini ours it's nature, it's nature, it's nature guys.
You cannot tell me it's nature when you are adding 10 kg A month.
No, we need to agree. A month. Mtu amefika 100 kgs and over.
Yes.
Hata wewe mwenyewe nani atakuwa anainua mwingine hata kama anataka kufanya surprise for heaven's sake.
So
It is very weird.
yeah.
You guys are not fair.
We need, okay, we are not on against you so much. Even to us men, we need also to work on that.
Ninataka mtu mwenye tunasema hapa ni kuspice up marriage. Mtu unaweza chukua nizungushe. Sasa ukiwa overweight unajaribu
Unakuta ya kwamba hata uendi mbali, you are going like 1 kilometer, unataka tu kupanda motorbike instead of you walking. So it's not, we are not saying both to you, we also saying to us as a man, because it is affecting somehow, it will affect in that.
Well,
I also feel pia when you are talking about working on yourself, ulipata mtu alikuwa anavaa vizuri. Alikuwa anavaa tu nguo vizuri fitting. Sasa wakati ameoleka, amekuwa sasa kwa nyumba, hata nywele inawekwa, wanavaa zile stockings. Every time amejifunga leso.
Yeah.
Hata kama unataka kuja mapema, unataka kuspice up hii marriage shughuli. Na mahali unaenda unakufanya kazi, unapatana na warembo wamevaa poa. Huyu mtu they need to work on themselves such that vaa nione ile kitu nilichagua yenyewe sikukosea.
Yeah.
Saa zingine unajua tunalaumu Mungu, kwani nilichagua nani? Kwani nilikuwa nimelala? But it is good to work on yourself. Kama ni kuvaa, vaa vizuri.
Unakuta hata maybe si ati tuko na watoto, but unakuta mtu amefunga tu leso kwa nyumba na hata watoto wako. Okay, we understand sometimes tuko na watoto kwa nyumba, kuna nguo hauvai, huwezi vaa mbele
Hapo nao ni mbaya.
Sure.
ya watoto.
Yes.
But unakuta ya kwamba ile time tuko na wewe bado tu uko na ile leso. Instead of Kuweka kakitu yenye nitasikia vizuri.
Kasi mi.
Ya, hiyo amesema.
Ama hii tabia pia unapata mama ametoka kwa bafu ni kujipaka mafuta hivi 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 na amejifunga kitu. Acha tu hiyo towel ianguke chini. Unaona, you see? Because utapata most of the time unapata wanaume wana complain, hii kitu tunaifanyia kwa giza. Hadi ukumbuke the last time uliona mwili yake, uchi wake, unaona? Tunaweza kuwa tunajitolea uchi, lakini hujaiona unaifanyia kwa giza. Kuoga pia, akitoka kuoga, ukikaa kwa nyumba unadhani ni baba yake amekaa hapo kwa kitanda amefunga towel.
Kutoka bafu.
Mwingine hata anakuambianga maliza, ukimaliza utanifunika. Fanya haraka utanimaliza.
So
Kwanza anafungua upande hivi.
yeah.
Ukimaliza utanifunika. We kama mwanaume shwari. Eh? Anakwambia kwanza tuombe. Tufukuze mapepo.
Mapepo gani? Like, no,
I think ni vizuri you work on yourselves, even men, you work on ourselves. Kama ni jioni, just take a brush. It will not cost you. Brush meno.
sure.
Eh? Si tunaenda kukisi mtu lakini anasikia. Hey, kwani ni bolea? Okay, huyo mtu you expect. Ni vizuri we work on ourselves kwa sababu pia ina boosting self esteem.
Sure.
What do you think is another point of how we can spice up marriage?
Okay, at times pia unajaribu, tulisema kuna zile zawadi ulikuwa unampatia, at least surprise your partner. Na hapa ladies wanakuanga very very weak. Utapata like haezi buyia msee kitu. Saa zingine ataenda tu mbuyie mavest, hizi manguo za ndani, juu wanaume hapo nao mnakuanga na shida ya kwenda kujinunulia. Unapata mtu anaweza nunua kiatu very expensive sana, lakini nguo ya ndani huko haendi kununua. Ama saa zingine msurprise you as a lady, uende ukambuyie belt, umbuyie hata kata vest hivi, unajua msee atafurahi.
Socks.
Zile unaonanga nunuangi socks, si socks imetoboka toboka na unaoshanga tu na unaanika na unafunga.
Socks, yeah. Na unafua. Ni wewe unaosha.
Exactly.
Yeah. So
At least let us surprise our partners. Si lazima ikuwe kitu kubwa, unaona?
kitu kubwa.
Saa zingine maybe mko na timetable ya kukula na unajuanga favorite food yake, unamwambia, "Ah, leo nimeona tusikule hiyo, acha nikuletee hii." Unaona? Ama we pia unajua favorite ya partner yako na maybe hiyo siku ama amekawia kula sana, si lazima aende atoe ya food. Ama unaona sasa kama mwanamke, mi nafanya kazi, si ndio? Though it's a man's responsibility to provide for the family. We pia at least wewe kama mwanamke apate kama umepika hata samaki ingine ama umepika, yani umepika ile chakula yenye hakujitolea pia yeye.
Yeah.
Maybe akikupigia leo tunakula, ah, acha tu nishapika supper.
Sure.
Pia hapo kwa kupika, ni vizuri chakula ipikwe vizuri. Ni vizuri ladies wajue chapati inakuwa round. Sio triangle na sio rectangle.
Sasa hivyo si utamu ndio inamatter ama ni shape?
Bora chapo.
No, ni vizuri.
Kwani unakula shape?
It is good to know that ni vizuri kuandaa chakula vizuri. Tengeneza vizuri. Wakati wa kufix hii na hii na hii ndani ilipitwa na wakati mpaka unaona ni kama hii ilikuwa imetengenezewa sijui nani. Just prepare. Don't cook food, prepare food. Jua the favorite food of your partner.
Man.
Hey, muulize, what do you want to take, my dear? Take your time. Wacha kuanza kuprepare saa 3 ya usiku unaogaoga hizo machakula hivi. Just andaa chakula yako vizuri.
Vizuri.
Nikirudi kwa point yenye tulikuwa tumeongelea hapo nyuma ya about sex, ni vizuri pia kujua the language of your partner.
Ama the taste of your partner.
Yeah, the taste of your partner. Ujue huyu mtu ukiona akifanya hivi anataka. Because most of the time ladies hawaitishangi. Maybe utaona tu ni ka surprise ama unaona tu amefurahia, lakini wewe unafikia tu amefurahia juu maybe ulifanya shopping.
Ni vizuri mjue.
Ni vizuri kujua partner wako ukiona akianza kukutumia tu message kuna vile. Mwanaume pia naye akifanya hivi unajua. Ni vizuri kujuana because when you're in marriage it is good to take that time. Unafanya nini? Mnajuana. Gidi, what do you think is another step of spicing up the marriage?
Yeah, ni jambo lingine ambalo linafaa hata kama tulikuwa tumeiongelelea hapo mbele, ni vizuri kupea familia yako time nzuri. Isikuwe tu ni you are spending a lot of time, maybe like as men we love, tunapenda sana ball. So unakuta ya kwamba you are spending more time huko nje instead of your family.
Sure.
So To spice up a family that you see is boring, ni vizuri kupea familia yako time nzuri. You spend hata sio kwako tu, sometimes hata unatumia hizo pesa unawapeleka out kidogo, wana change that environment.
On that note niulize, tuseme mimi napenda ball kabisa, kama saizi tuko msimu wa ball, si ndio? African Cup. Sasa mi napenda ball ya ile yangu yote kabisa, lakini nikikuja niweke channel yenye inaonyesha ball, wife ako yeye anataka kuwatch beki. Sasa mi nataka ball. Don't you think the wife or your partner should be your number one fan? Eh? Like at least hata nikikaa hapo ananipatia company, hata kama hapendi ball, just for the sake of me. Eh? At least anaweza nipatia company to watch ball. Ndio initoe kwenda wapi? Nje. Kama ni hiyo beki, mi nikipata ni beki imewekwa, na mi nifanye nini?
To follow.
Nitulie tu ni follow tu hata kama sijui inaelekea wapi. Oh, ama unafikiriaje?
I think that is the good thing, but mi kitu jua, unajua ukipenda msee unajaribu kufall in love hadi na vitu anapenda. Unaona?
So.
Cause unaweza pata maybe wewe upendi ugali, tuseme tu for example hata kama ya food wewe upendi ugali. But umepata huyu msee anapenda ugali, you'll teach yourself to learn this thing, unaona? Kwa sababu wakati tumekuja pamoja kuna zile vitu tunafaa kula. Unaona kama unajua ni season ya ball, na unajua this thing will steal my man from me. Kitu nafanyanga hadi wewe unajaribu tu kuangalia hii ball hadi kama inaenda left tu hivi, so siku moja unamsurprise tu, unamwambia tu watch ball. Hata mnaweza jaribu kusema mi timu yangu ni hii ingine, we yako ni yangu, ikishinda unanipatia 50 bob, we yako ikishinda nakupatia 50 bob. Unaona, at least hiyo inaleta motivation. Wewe hadi hiyo beki, hata kama una watch hujui beki ndio nani ndio nani, sasa hivi ndio venye wanagombananga. Yani you try to flow with the mood. Yani unajua ukipenda mtu kuna zile vitu zina unaanzanga kuwa attracted, si unajua you do a research. You try to wewe pia una follow the suit, utasikia tu ukipenda.
Ngidi, what?
Yeah, na kwa hiyo tukiangalia hiyo pia hapo mbeleni tulisema communication ni kitu ya maana. Ni kwa sababu like now we are on AFCON. So hakuna wakati hii African Cup inakaa, si ati itakaa the whole year.
Sure.
Kuna itafika mahali iishe. So ni vizuri kupee mtu time. Kama ni hiyo African Cup imeingia, mpe time a watch, kwa sababu haita dumu milele. So it's if anapenda beki ama kukubagia, wacha tu a watch, because ni gumu ukute maybe kenye anapenda kina collide na wewe. So it's good to communicate, unamwambia na babe, leo ujue saa 4 tutawatch.
Okay.
Hata unamwambia tutawatch na wewe.
Eh.
So that communication. So kama umeingia kwa nyumba mapema umekuta hapo wakiwatch beki, wacha wawatch, wacha wa watch, kwa sababu wewe saa 4 una
Na pia nafikiria as a gentleman tukiendelea ku wind up ni ya kwamba pia sio advisable wewe sasa unaenda kuwatch ball yako huko nje, unakuja ile masaa unataka that una you make like okay, si huwa na provide, si nimelipa nyumba, si kuna token, si mko na chakula. You see there is more than money.
Yeah.
This thing is for companionship. Si ati ukitoa pesa unafikiria everything
Done.
Okay.
is okay. It is good to give your family time, kuwa na wao, jua hata watoto wanafanya homework aje.
Time.
Saa zingine tu unapatanga mzee hata ukimuuliza mtoto ako class gani hata hajuangi. Because he never spends time. Hata ukimwambia si uonyeshe huyu mtoto, ana time. It is good for men to create time. The last point as we wind up ndio we do our final remarks.
Na tukimalizia hizi za kukasirikiana na kila kitu, I think inakujanga when we pile our issue, tunaacha issue unresolved, tujaribu kuresolve our issues.
Yeah.
I think that one tukiresolve issue, kama kuna kitu kama vile tulisema wale na wala show, huyu mtu si malaika. Wakati mwingine naweza kuwa nimekosea na sijui, umwambie asubuhi na kuna venye ulifanya sikupenda. Unaona? At least tuongelele issue. Unajua the more tuna pile tunakuwa na machungu.
Yeah, true.
So tusipile issue.
Ngidi, what is your final and closing remarks?
Yeah, tunapomalizia ningependa kusema ya kwamba we are giving hopes to the families that Wanaona ni kana kwamba hakuna tumaini katika ndoa yao. Mambo ambayo tumeongea siku ya leo ni mtu asimame mahali pake, mimi mume nisimame mahali pangu, mke asimame pahali pake, na hatutakuwa na ndoa ambazo zinabore. So our marriage will be successful na it will be sweet and hata tutakuwa na ile hamu ya kuwa pamoja.
Thank you very much.
Yeah.
Oh, mi nikimalizia tu, ningependa tukae tu kwa umoja na in as much as the man is the provider, usiegemee upande like I'm providing everything. We need even your affection, which is the most important thing. Unaona? Kwa sababu ndio tuingilie kwa hiyo ndoa, hiyo affection yako ndio iliniingiza, si your provision. So let us try to make time for our families. Unaona, kukuwa na marafiki si mbaya, but don't put your friends a first priority. Let your family be a first priority. Kama ni mtu atakuita on a late date ama mwanaume mwenzako akwambia nani leo nakuja kuongelesha, notify your woman. Mwanamke, kama unajua leo job tunaenda for a very long time, tutakawia sana kazini, notify your man. Let us communicate, 'cause communication is the backbone of every relationship. Once we are not communicating, I think hii relationship imeisha. Juu kama wewe ulikuwa na beshte yako, si ndio? Na mmekaa like 2 years hamuongeangi, huyo ni beshte yako bado kweli?
No, sidhani.
Juu hakuna Good.
communication.
So communication is the backbone of every relationship. Let us maintain the communication. Let us continue to flatter. Let us spice our, yani unajua Mungu aliumba, wanasemanga sex is not the most important thing in the family, but somehow it is important because ina spice. Unajua wakati ile mnaona uchi mnafurahiana, kuna venye inawaleta close together. Tutakuwa pia na hii sex haiko at all, communication haiko at all. Ai, mimi naona hata tumedivorce lakini tunaishi tu chini ya nyumba moja. This is just your roommate. That's my take.
Thank you very much. I think it is very unfair mtu kukaa kwa ndoa akisema, "I'm here because of my children, niko hapa kwa sababu ya watoto." Another thing pia ni vizuri kujua, hapo mwanzo tukianzia show, the last episodes, tulisema kwamba there must be something that attracted you to that person. Pia ni vizuri as a partner ujue ni nini hii ambayo ilinivutia kwa my spouse, so that you can always work out on it. Si tunafika mahali meno inaendelea inang'oka, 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 unang'oa yote, then you are not thinking of how you can fix hiyo meno. Ama nilikupendea nywele, then all of a sudden umeamua kunyoa without even any explanation. Hakukuwa na any medical attention yenye imefanya, hakukuwa na anything, uli withdraw tu ukaamua ni kunyoa. Ama nilikupenda juu ya kuwa kiparangoto, na wewe umeamua kuweka dread. It is going to affect me. So it is good to know as a spouse what attracted you to your partner, so that you maintain that. We want to encourage our viewers that marriage works, na haijalishi changamoto, but with the tips we've tried to give and elaborate on them, I hope that if you use them, zitakusaidia kuendeleza na kuspice your marriage. Marriage is working, marriage is God given, and marriage is ordained from above. Thank you very much. May the Lord bless you. Tumeshukuru sana for your time. See you next time for this and much more. God bless you. Ciao.
Bye.
Thank you, thank you.
Thank you very much.
Thank you.